Sasa huyu mtoto wa kike huyu katika zama za kijahilia alikuwa akisalimika na kuzikwa hai, basi ataishi maisha fulani ya udhalili sana. Nikasema itafikia mahala hapati haki yoyote katika kumrithi ndugu yake wa karibu, hata kama mali ni nyingi. Watu watagawana mali hizo, kama ni fedha zilizokuwa benki watagawana zote, watagawana mashamba, watagawana mifugo. Mtoto wa kike au watoto wa kike hawapewi chochote, bali na maneno ya kuwasimanga juu wataambiwa. Kwa hiyo hatopewa chochote. Wa mahma anat min alfaqri walhaja, na hata kama atakuwa ana ufakiri na atakuwa ana haja, vyovyote vile atakavyokuwa, awe na ufakiri awe na mahitajio katika kusaidiwa, hawawezi kumsaidia. Bal innaha kanat turathu an zawjiha kama yurathu maluhu, Allahu almusta'an. Bali alikuwa mwanamke katika jahilia anarithiwa kutoka kwa mume wake kama inavyorithiwa mali ya mume. Ikiwa mwanamke mume wake ametangulia kufariki akamuacha yeye na akaacha mali, basi wale ndugu wa mume wakikusanyika katika msiba baada ya kuzika, watasigawa mali za marehemu, na yule mwanamke yule kile kizuka, mwanamke mjane naye pia atahesabiwa kama vile zinavyohesabiwa sufuria, kama vile inavyohesabiwa mashamba, atapigiwa hesabu na yeye pia atarithiwa. Tatafutwa dume huko, jishemeji, hata kama ulipendi kwamba bwana wewe, haya chukua huyu, huyu tumekupa wewe bwana. Tatafuta mtu huko katika ukoo, bwana wewe chukua huyu, hebu endeleza hapa. Atarithiwa mwanamke kwa nguvu, kwa mtu ambaye wala hampendi. Haya yamewatokea wanawake. Bali ahlul jahiliya walifika mbali sana, watu wengi hawajui. Wakana aljamu alkathiru taishu tahta zawjin wahid haythu kanu la yataqayyadun bi'adadin mahdudin min azawjat, bali lilikuwa kundi la wanawake linaweza likaishi chini ya mume mmoja. Sikwambii wake wawili, sijui wake watatu, wake wanne kama ilivyo sasa katika Uislamu. Uislamu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam umekuja kupunguza idadi hiyo. Idadi ya kuoa wake wanne ni idadi ndogo, idadi iliyopunguzwa. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba', idadi hii imepunguzwa. Huko zamani, mfano hawa ahlul jahiliya, ilikuwa mtu mmoja anaweza akamiliki kundi la wanawake, wanawake 10, 15, wanawake 20, kwa sababu wakati huo ilikuwa watu hawajajifunga na idadi maalumu ya wake. Na haya tumeyashuhudia hata sisi ambao tuna umri mdogo, na wengine mmesoma kwenye historia yako makabila ya Kibantu katika hii Afrika hii, unamkuta mume anamiliki rundo la wake, pengine ni mtu mfugaji tu au mkulima tu, unaambiwa ana wake 10, mwingine ana wake 20, watoto 60, wajukuu 100. Haya mambo mmeyashuhudia. Baadhi ya makabila ya Kibantu yako hivyo mpaka leo. Wewe wazungumzia wake wawili, eti unaleta vita kwa kuwa mumeo kaoa mke wa pili, wenzako huko ni mke wa 20 au mke wa 19. Sasa Waarabu katika jahilia walikuwa wanarundika mirundo ya wanawake, hawalikuwa hawajifungi na idadi maalum, na wanawake wakiishi katika manyanyaso, hata kule kula kwao ni watu wa kula mabaki na makombo tu, vyakula viliwe na wanaume vishikweshikwe, yale makombo makombo yakibaki ndio wanapelekewa wanawake na watoto wao wa kike, kama baadhi ya makabila yalivyokuwa leo, kwa sababu ya uroho na roho mbaya. Wake watapewa utumbo tu na nyama za ndani ndio za wanawake.
Midume ndio inakula minofu. Tunayo baadhi ya makabila ya maporini huko yasiyojitambua katika dini, bado wana mila hizi za kumkandamiza mwanamke. Mambo haya yalikuwepo. Barakallahu fikum.